Halo, salamu. Naitwa Liberatus Mwang'ombe, nilikuwa mgombea ubunge wa jimbo la Mbarali. Nipo Chimala, Mbarali na mchungaji Msigwa. Leo amekuja kwa ajili ya tukio moja kubwa sana watu wa Chadema tumeliandaa, inaitwa Mwang'ombe Cup. Kupitia tukio hili tutaenda kuwahimiza watu kujiandikisha kwenye serikali za mitaa. Lakini sitaki nizungumze mengi. Naomba nitumie fursa hii niweze kumuindozi mchungaji Msigwa kwa kuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa kwa kipindi kingine. Kuna sababu. Sababu kubwa na ni moja, kanda ya Nyasa inaongoza kwa uandikishaji wa wanachama. Kanda ya Nyasa imeongoza kwa asilimia zaidi ya 21 katika kanda zote 10 za Tanzania. Kwa hiyo kanda ya Nyasa tuna asilimia 21 chini ya uongozi ya mchungaji Msigwa na timu yake yote kanda ya Nyasa. Kwa hiyo chana na mchungaji Msigwa na timu yake ya Nyasa katika hii miaka iliyopita mitano tukiwa tumeanza Chadema Digital kuongoza kwa kanda zote 10, yani kanda ya Nyasa iliyokuwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Peter Msigwa ni kwamba inaongoza kwa uandikishaji wa wanachama wengi wa Chadema. Ina asilimia zaidi ya 21 kati ya kanda zote 10. Kwa hiyo imeongeza kwa kiwango cha juu. Wamarekani wana msemo wanasema, "If is not broken, do not fix it. If is not broken, do not fix it." Kama hakijaharibika usikitengeneze. Ni sawa na una gari, katika gari yako kuna spare parts tofauti tofauti. Kama spare haijaharibika uichomoe na kuweka nyingine. Mchungaji Msigwa anafaa kuendelea kutuongoza kwa sababu takwimu zinaonesha amefanya kazi nzuri. Ndugu wajumbe au viongozi ambao mtakuwa mnapiga kura tarehe 29 mwezi huu wa 5, naomba mumpigie kura mchungaji Msigwa, ana deserve, anastahili. Ninapomwangalia mchungaji Msigwa naangalia commitment, naangalia maamuzi, naangalia uwezo wa kujenga watu na kushawishi, na ndio maana kanda ya Nyasa tunaongoza kwa kuwa na wanachama wengi kuliko kanda yoyote ya Tanzania kwa upande wa Chadema. Sasa fikiria, kanda ya Nyasa ni ya tatu katika idadi ya watu Tanzania, ukiacha Mwanza na Dar es Salaam, lakini bado tumeongoza chini ya uongozi wa mchungaji Msigwa. Mchungaji Msigwa anastahili kuongeza kipindi kingine. Mimi namuita Baba Jim. Baba Jim, nakutakia kila la heri na sisi tuko nyuma yako.
Naye. Thank you very much. That's kind of you.
Asante sana.
Asante sana.
Na nashukuru sana kwa kuja kwenye jimbo la Mbarali mara kwa mara anapokuhitaji.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Ndugu wajumbe na viongozi wenye mamlaka, viongozi wenye credibility au kigezo cha kupiga kura kwenye uongozi wa kanda, naomba mumchague mchungaji Peter Simon Msigwa. Ni mtu mwenye maamuzi, ni mtu ambaye ana misimamo, ni mtu ambaye hawezi akayumbishwa kwa jambo lolote. Mchungaji Msigwa akitumwa na watu wa Nyasa, wa wanachama watu wa Nyasa, ataenda kusimamia msimamo huo, haijalishi nani yuko mbele yake. Nampenda sana mchungaji Msigwa kwa sababu ya msimamo wake. Asante sana mchungaji.
Thank you very much.
Nakutakia kila la heri baba.
Asante sana.
Asante sana.
Asante. Hello everybody. Kanda yetu ya Nyasa ni moja ya kanda bora kabisa na ni kanda mama kwa chama chetu cha Chadema. Kanda ya Nyasa mpaka sasa imefanya vizuri sana katika maeneo mbalimbali. Mojawapo ya maeneo ambayo imefanya vizuri ni namna ya kuwahamisha watu kutoka analogi kwenda kidigitali, pamoja na changamoto ambazo tumezipata tukiwa na rasilimali kidogo, mikutano ya hadhara haikufanyika, vifaa vya kusajilia watu vikiwa vichache, lakini ndo kanda inayoongoza mpaka sasa. Tumesajili zaidi ya asilimia 21 ya waliosajiliwa kwa chama kizima Tanzania wanatoka Nyasa. Haya ni mafanikio makubwa sana ya kujivunia. Lakini kanda ya Nyasa, mimi kama mwenyekiti nikiongoza kamati tendaji, tumefanya ziara ya kutembelea majimbo, kukagua uhai wa chama, kuimarisha chama, kushauri, kushawishi, kuonya, kuelekeza na kufundisha katika majimbo yote 31. Kanda zingine zina majimbo machache yako 25, lakini kanda yetu ni kanda moja ya kanda mbili kubwa, nimetembelea majimbo yote. La tatu, kanda yetu imekuwa ikifanya vikao vya kikatiba ikipeleka miutasari kwa katibu mkuu kama sheria na taratibu zinavyofanya. Kwa hiyo ni moja ya kanda ambayo imefanya kazi vizuri sana. Watu wengi wamekuwa wakisema kuna migogoro, kuna migogoro. Niwakumbushe Watanzania, mwarobaini huwa hautupiwi mawe, unatupiwa mawe mwembe. Kwa hiyo pamoja na kazi zote hizo na changamoto zilizozipata, bado sisi tumefanya kazi vizuri. Sasa nini tunakwenda kufanya? Mbele yetu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji, vijiji na mitaa pamoja na udiwani. Ili kuhakikisha tunapeleka jeshi kubwa kukabiliana na Chama cha Mapinduzi, tunahitaji watu 49,000 kwa kanda nzima, yani mikoa mitano, Ili wakakabiliane na Chama cha Mapinduzi. Kwa kuwa sisi tumesajili zaidi ya watu 49,000, tumesajili wengi zaidi. Kwa hiyo kanda ya Nyasa tuna watu wengi zaidi na tuna uwezo wa kusimamisha kila kitongoji, kila kijiji, kila mtaa, diwani na wabunge wote katika kanda yetu ya Nyasa. Kwa hiyo kazi kubwa kama wananchi na wanachama na viongozi wenzangu watanipa ridhaa ya kuongoza tena ni kuhakikisha tunalijenga jeshi hili kisaikolojia, linapata ufahamu wa kutosha ili liweze kukabiliana na Chama cha Mapinduzi, lipate ari zaidi, shauku kubwa zaidi ya kushinda. Lakini kikubwa zaidi, kanda ya Nyasa inamhitaji mtu mwenye maono, anayeweza kufundisha, mweledi, mwenye uzoefu. Hii kanda sio ya majaribio. Kwa hiyo ni wasihi watu wa kanda ya Nyasa wahakikishe hawapotezi radha na kazi nzuri ambayo tumeifanya, tuhakikishe tunashinda. Kanda ya Nyasa haihitaji watu wenye majivuno, watu wenye viburi, watu wanaojisikia, watu ambao hawawezi kuunganisha jamii pamoja, watu ambao wanaona kama wao wanaweza kafanya bila kushirikiana na watu wengine. Kwa hiyo ni wasihi sana watu wa Nyasa, msifanye makosa ili tuweze kuleta mabadiliko. Hicho ndio kipaumbele kikubwa, kwamba tunahitaji tulete mabadiliko makubwa kuhakikisha tunaingiza viongozi.
Naitwa Rose Mayemba, nimekuwa mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Njombe kwa miaka 5, nafasi ambayo ilinifanya nikawa mjumbe kwenye kamati tendaji ya kanda ya Nyasa kwa miaka 5. Kwa mimi nimefanya kazi chini ya mchungaji Peter Simon Msigwa na ni mmoja kati ya vijana ambao wamelelewa na kuandaliwa na yeye. Mchungaji Msigwa ni mmoja kati ya viongozi ambao wanaamini sana katika vijana. Kwa hiyo ametengeneza vijana wengi sana katika kanda yetu ya Nyasa na wamepata fursa ya kuwa viongozi katika maeneo mbalimbali. Lakini pia ni kiongozi ambaye amefanya mikutano mingi ya hadhara kwenye kanda yetu. Kila alipoitwa aliitika na alikwenda kufanya kazi katika maeneo mbalimbali ya kanda yetu. Chadema Digital tumefanya vizuri sana kwenye kanda ya Nyasa na tunaongoza kwa sababu tu ya ule umoja na mshikamano ambao ameutengeneza katika kanda yetu. Sisi tumekuwa ni viongozi ambao tulikuwa na mshikamano wa kiwango kikubwa. Kila kiongozi alishiriki kuhakikisha kwamba kanda yetu inafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kupitia hiyo tu unaweza ukaona kwamba huyu ni kiongozi ambaye bado tunamhitaji katika kanda yetu ya Nyasa kwa sababu kuna kazi kubwa anatakiwa kuifanya. Kwanza tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Mchungaji Msigwa ni kiongozi anayejituma sana. Kwa hiyo ninaamini chini ya uongozi wake tutakwenda kupata mitaa mingi, tutakwenda kupata vitongoji vingi, tutakwenda kupata vijiji vingi. Lakini pia ni kiongozi ambaye anajiamini, ni kiongozi ambaye hanunuliki, ni kiongozi mwenye misimamo. Kwa hiyo katika kipindi hiki ambacho tunashindana na mifumo ya dola, ni kiongozi ambaye atatuvusha kwa sababu tumeshampima. Tunaona kwamba hawezi kununulika, lakini pia hawezi kudanganyika kirahisi. Kanda yetu si ya majaribio. Asante.